Jumuiya ya wafanya biashara na sekta binafsi kwa ujumla zimetakiwa kutoa mashirikiano ya kutosha ya kuelimisha na kuhamasisha umma kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa kutumia huduma na bidhaa wanazozizalisha nchini. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa John Jingu, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya sensa ya watu na makazi, katika kikao na viongozi wa sekta binafsi katika ukumbi wa ofisi ya Waziri Mkuu Dar es Salaam. Amesema maandalizi ya sensa ambayo yamefikia 80% yanaendelea vizuri, ambapo miongoni mwa maandalizi hayo ni pamoja na kukutana na makundi ya wadau mbalimbali wakiwemo sekta binafsi na wafanya biashara kutokana na umuhimu wao utakaosaidia kuhamasisha sensa kwa kutumia nembo na tarehe ya sensa katika bidhaa zao.
Utayari wenu wa hali na mali ni muhimu sana, na ni muhimu kwa sababu wote tunajua faida ya sensa. Itatusaidia kufanya kazi zetu kwa kujiamini na kwa uhakika, iwe ni serikali, iwe ni sekta binafsi, sisi wote. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa utayari wenu huo wa kuchangia mafanikio ya utekelezaji wa hili zoezi la sensa kama ambavyo mmezungumza.
Wafanyabiashara hao wamesema zoezi la sensa ya watu na makazi ni zoezi muhimu na lenye faida kubwa kwao kutokana na uhitaji wa takwimu zinazotokana na sensa. Ni dira ya wafanyabiashara kujua hali halisi ya masoko na mipango mingineyo ya maendeleo ya biashara na viwanda nchini.
Kama wawakilishi wa wafanyabiashara tuna kila sababu ya kuisupport, lakini pia kuhamasisha na wenzetu, wafanyabiashara wenzetu kuweza kushiriki kikamilifu na kuwa tayari kwa ajili ya kuhesabiwa, lakini pia kama wanakaya kushiriki sisi wenyewe pia katika uhamasishaji.
Timing ni muhimu ili tuweze kufikia huo muda na kutoa hizo products mapema.
Akifunga kikao hicho, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Thabiti Idarus Faina, ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya ushauri ya sensa, amewashukuru wafanyabiashara kwa utayari wao wa kuchangia mafanikio ya utekelezaji wa zoezi la sensa na kuwaomba wengine kuendelea kuchangia ili kuhamasisha jamii kushiriki sensa Agosti 23, 2022.
Basi tuhakikishe muda huu ambao tuliokuwa tunao, muda wa mwezi mmoja, kuona sasa tunalikamilisha hili kwa ufanisi mkubwa, na tuna imani kubwa na wafanyabiashara, na ndio maana leo tukasema tukae na viongozi wa wafanyabiashara. Kuna makundi mbalimbali tuliacha, tukasema basi tukae na viongozi wa wafanyabiashara kwa sababu ni wadau muhimu katika kulifanikisha hili.